Na sisi wote ni marafiki. Na unajua mimi na wewe na Tinga 207 tulikuwa pamoja kwa ODM. Si namna hiyo? Sisi wote tulikuwa ODM. Alafu tukakubaliana kwa hiyo ODM tuende uchaguzi, Raila akuwe president, Musalia akuwe vice president, mimi nikuwe prime minister. Tukakubaliana, tukaenda kwa uchaguzi. Sasa kufika huko kwa uchaguzi mambo ikakuwa sivyo. Tukakosa kiti ya president, tukakosa kiti ya vice president, ile ilipatikana ni ya prime minister. Sasa hiyo ilipatikana ya prime minister ambayo ilikuwa yangu. Si namna hiyo? Si lazima tuseme ukweli jameni. Sasa hiyo ya prime minister ambayo ilikuwa yangu, sasa hawa ndugu zangu wakubwa wawili wakagawana. Ule Raila akakuwa prime minister, Musalia akakuwa deputy prime minister. Mimi nikazama. Sasa mbali na kuzama, sasa mimi nikapelekwa Hague kwa maneno hiyo hiyo tu ya uchaguzi. Tunaelewana? Sasa mimi kupelekwa hata huko Hague kushtakiwa. Sasa Omwami Musalia na ule mtu yangu Raila Odinga hata kunitembelea huko Hague kuniambia pole hawakukuja karibu, ama namna gani? Sasa na unajua Mungu naye alali. Nikaomba Mungu, Mungu akanisaidia akanipitisha kona hivi mpaka nikatoka huko. Maneno ikaenda vile mnajua. Sasa maneno ndio hii. Sasa mimi kwa mpango ya Mungu niko mbele ya Musalia kidogo na niko mbele ya Raila kidogo.